Hali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Tukifanya chambuzi hasa kwenye mechi ambazo zimetamatika za CAF Champions League kwenye first preliminary, ambapo hasa tukigusia vilabu vya nchini Tanzania kwa kufanya vizuri. Kwa hiyo baada ya vilabu kutokea nchini Tanzania kwenye mechi za awali kabisa kwenye first preliminary kwenye michuano hii ya CAF Champions League, timu hizi zimeonekana kufanya vizuri kwa mechi zote za ugenini. Timu hizi zimefanikiwa kupata ushindi. Tukianza na Young Africans ambapo wenyewe kabisa ndo nazosoma kwamba walipata ushindi mnono mkubwa wa goli 3-0, goli 3-0. Wakafuatiwa na Azam FC ambapo na wenyewe walipata ushindi wa goli 2-0, na akafuatia Wekundu wa Msimbazi ambapo wamepata ushindi wa goli 1-0 au goli 1-0, na wakafuatia Singida Black Stars na wakapata ushindi wa goli 1-0 au goli 1-0. Na baada ya ushindi wa timu hizi kwenye mechi hizo, imekuwa gumzo duniani katika vyombo vingi, katika vyombo mbalimbali vya habari, hasa wachambuzi wamekuwa wakichambua soka la Tanzania kwa namna ambavyo limekuwa kwa kasi kwa kipindi kifupi. Hii ni kutokana na kile ambacho uwekezaji ulivyofanyika kuwa mkubwa hasa kwa vilabu mbalimbali nchini Tanzania, ndio kitu ambacho kimechochea vilabu vingi kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo moja ya chombo kimoja kikubwa cha habari waliweza kuichambua soka la Tanzania kwa namna ambavyo linafanya vizuri hasa katika michuano hii mikubwa ya CAF Champions League, na miongoni mwa vitu ambavyo viliwekwa mezani kwa kufanyia uchambuzi ni pamoja na namna ambavyo Tanzania imeendelea kuwekeza au kuboresha miundombinu ya football hasa hapa nchini. Kwa ndo kitu ambacho kimepelekea vilabu vingi kuhamasika na kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa, na hii imekuwa ni mara ya kwanza kabisa barani Afrika kutoa timu tatu au nne kwenye mashindano makubwa, na zote kwenye mechi za awali kabisa zikapata ushindi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kama vilabu, kama taifa kwa ujumla, tunajivunia kuona namna gani Tanzania inazidi kuwekwa au kuzungumzwa duniani, hasa kwa mapinduzi makubwa ya football na namna ambavyo football inavyokuwa kwa kasi hasa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hii itapelekea hata wawekezaji wale sponsors wa vilabu yani kwa makampuni mbalimbali huenda itaongezeka kwa namba kubwa. Hii ni kutokana na namna ambavyo vilabu vinazidi kujiweka kwenye ramani kubwa ya dunia. Kwa hiyo hata zile kampuni ambazo zipo nje ya Tanzania zikihitaji kuja kuweka branding kwa vilabu mbalimbali inakuwa ni rahisi, kwa kuwa wanajua kwamba vilabu hivyo vinakuwa vinatazamwa na watu wengi duniani. Hii ni kutokana na namna ambavyo soka letu linavyokuwa linazidi kukua zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kwa namna gani kama klabu au vilabu kuendelea kufanya vizuri ili kujiwekea nafasi nzuri ya kupata sponsors au kampuni kubwa ambazo kutokea nje na Tanzania wanapokuja kuweka branding kwenye vilabu hivyo. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment.